Barbara kwa kuingia mkenge kila siku na kujifanya
We subiri, subiri kufanyia homework. Yani, lakini inaonyesha uhenga wako ni wa kudumu wa long time, kitambo kweli.
Hapo nilikuwa mtafutaji, nilikuwa natafuta kipindi hicho.
Hakuna kazi hujaacha, hujawahi kufanya.
Yani na hapo nalala kwenye basi.
Eh?
Yani unalala kwenye basi, kwa hiyo kuna mzigo unabeba unapeleka Arusha, sio?
Eh.
Unapeleka Arusha.
Eh.
Kwa hiyo nilala kwenye basi, hasa basi kuna kipindi yani kuna mbu alafu na watu wanaachia gesi sana. Bwiu, bwiu, parapanda nyingi sana.
Na kunguni.
Sasa nilikuwa kwenye basi sasa.
Kunguni. Eh, ah, okay.
Sasa ibidi nikae pembeni, lakini hiyo basi wakawa na tabia ya kuondoka bila kuwasha gari. Yaani iko kwenye mlima hivi. Kwa hiyo wanaachia alafu wanaachia.
Wanaserereka.
Sasa ikabidi wewe usikae mbali sana. Kwa hiyo nikalala kwenye kinani sakafuni kabisa. Nasikilizia hiyo basi hiyo. Nikisikia tu mfunga ko ko ko. Nikasema hapa nataka kuwasha hapa. Na kweli wanaashi kule chini kule. Wewe acha tu.
Kwa nini sasa?
Wasisikike, ilikuwa usiku, kusafiri usiku. Walikuwa wanasafiri kinyemela fulani hivi.
Ah.
Kwa hiyo inabidi kule ni mbali ya kutosha. Kwa hiyo naache naenda sio unasikia kule chini.
Ah.
Kule.
Tayari.
Sasa wewe kama ulikuwa unasubiri hapa.
Eh, huwezi kupata.
Umeachwa na ile magari ukamati.
Yeah. Kabla sijasoma message zako hapa kupitia ambao umezituma kupitia 0742 111 777 kwa asubuhi ya leo. Dr. Hussein amemwona nani Evans the way ana vibe na nini wakati ambao alikuwa anaimba hii Unbwogable ya Gidigidi Maji Maji ambayo ilikuwa Muhenga hit song ya leo, akasema ai, yani una menta menta, yani you're full of energy. Kwa amesemaje vile una kwa hiyo huwezi kuwa na changamoto.
Na vibrate wakati wote. Mbona unafurahia sana?
Ah, kuvibrate ni jambo jema.
Inasaidia. Ni nzuri.
Kwa sababu si he's burning energy na nini na nini na hizo fat na what not.
Yes. Yes, mambo yanaenda yani.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hongera kwa
Kuna energy kwa kuvibrate vibrate.
kama popcorn. Yani na kupata dada Barbara Hassan kutoka Mjini FM, sauti ya dhahabu. Thank you. Napenda tu kusikiliza radio ya Mjini FM utakapokuwa na sisi tupo huko huko. Chunda kutoka Mbezi kwa Msuguri. Jamani Chunda, asante. Barbara, mimi mwenyewe ni victim wa tatizo la mgongo kwa chini hapa kiunoni, yani nakuwa napata maumivu sana, najaribu kutumia dawa lakini siponi. Please nisaidie niwe sawa. Naitwa Alpha wa Kigamboni.
No, sasa
Naitwa Kija John. Ni kweli hata mimi ni fundi wa kuchomelea vyuma, nina shida ya macho. Mimi kazi
I say huyo huyo fundi hizi unajua hawatumii zile nani original ambao kuna kofia yake kabisa, kuna ulinzi. Mimi naangalia kwenye zile series zile.
ile ya kushuka chini kabisa moja kwa moja.
Yes, inashuka hadi chini na kile kioo kile ni maalum. Sio kioo tu, hata mawani, unajua mawani kuna mawani ambayo ni anti polarization, UV resistant, sijui na nini na nini. Sisi tunaenda kienyeji kienyeji, kipande cha plastiki mawani. Au sio? Sasa hawa nao ni hivyo hivyo. Mwingine tu mawani haya wanauza machinga buku tatu.
Zile.
Ni changamoto. Au mwingine haangalii, anafanya hivi. Unajua kuona ile anachomelea kwa kuangalia pembeni.
Sija.
Mimi nimeona.
Mimi kazi yangu ya dukani nilikuwa naumia mgongo, nikagundua ni kukaa muda mrefu, nikaona bora kusimama kama konda tu. Ni Philbert Vincent wa Rombo Mashati hapa. What's up Rombo?
Aise Rombo kwa kweli mmetisha. Hebu tueleze bana, unatupataje aise?
Shukran sana Philbert. Haya, haya maisha haya niliwahi kufanya kazi kwenye kampuni ya madini sehemu za Kahama baada ya kumaliza sekondari. Niliathirika sana na sumu ile wanayotumia kuoshea madini. Yaani ikawa kila ikifika saa 8 mchana mwili wote unatoka mapele mpaka kichwani. Ilinichukua muda sana kupona mpaka pale nilipoamua kuacha hiyo kazi. Nisome kama Elias Lucas Stefano wa Unguja, Zanzibar.
I say that thing is real.
Ulisema jana?
Yes kabisa. Yaani madini kuanzia mwili mwenyewe jinsi unavyo consume. Unapata? Alafu ni daily. Sisi tunachukulia poa hata kama conductor na nini. Yaani kitu cha kila siku. Kuna mahala unashangaa bana kunaumia huko. Au sio? Au kwenye miguu. Lakini tunaye daktari hapa.
Ngoja, watu watani mind.
Samahani. Kumbe
Habari ya asubuhi studio, salama. Da Barbara, naomba tuombee namba ya simu ya Dr. Hussein na tujue anapatikanaje. Usijali, atataja. Mi mwenyewe hii hapa nilisoma. Mwenyewe ni victim ile. Haya, naitwa Nasra Duma, natokea Vingunguti. Da, na imani baba yangu amepata mponyaji. Evans Barbara, mambo vipi? Safi.
Safi.
Evans Simba mwenzangu, jezi umeziona? Raha sana, Mamua Kinyerezi. Mamu wewe umeamua kuja kula nini?
Safi sana, ni vizuri mmezungumza. Unajua hadi nani Vunja Bei malalamika, kuna duka lake Mbeya limevunjika kioo kwa sababu watu wanagombania nani jezi mpya.
Nasra pia ameongea Duma huyu. Nina pia ametuma message nyingine anasema hii ni ya mwisho kwa sasa hivi. Nina babangu alikuwa dereva, alipata ajali Dodoma, aliumia mgongo. Daktari akamwambia kuna pingili ya mgongo moja imepishana na zingine. Sasa kuna muda ile hali inakaa sawa, ikimcharuka anaugulia sana. Tunaomba namba zako dokta.
Ndio mambo ya pinched nerve ile. Kicharuka kidogo tu hivi unashangaa tiko ti maumivu. Dokta, yani kuna watu sasa hivi tumeambiwa kwamba kuna maswali mengi sana hapo na kuna namba yako utatoa baadaye.
Okay.
Lakini hii issue ya magonjwa ya si ambayo si ya kuambukiza, NCDs, non communicable diseases, ambazo tumeambiwa kufika mwaka 2030 hivi zinaweza kuwa zinashindana ama zimezidi hata magonjwa ya kuambukiza. Na tumeona ndio ama stroke yametokea hapo. Unao watu wako ambao huwa wana changamoto kama za hizo stroke na unatibu vipi?
Ya, kuna wagonjwa wengi wanakuja pale wa shida za stroke. Ya.
Kiharusi.
Kiharusi. Pia kuna watu ambao wanakuwa na paralysis pia. Ya, kwa sababu kuna muda mwingine watu wengi wanachanganya paralysis na stroke.
Ni tofauti.
Lakini kubwa paralysis. Paralysis ni kupoza, stroke ni kiharusi.
Sawa sawa.
Ya, ina maana kuna aina mbili za stroke ila kuna aina nne za paralysis.
Hebu tupe hizo aina mbili za stroke.
Zile ile hemorrhagic stroke na ischemic stroke. Ina maana ischemic stroke unakuta ni stroke ambayo mtu anakuwa kwa sababu ya mafuta au blood clotting kwenye brain. Ina maana kama itakuwa ni left, kama itakuwa hususan huu upande wa kushoto, ina maana upande wote wa kushoto hautafanya kazi, utakuwa unashindwa kucoordinate, kupata mawasiliano vizuri. Yeah, lakini pia kuna hii hemorrhagic stroke unakuta yenyewe mara nyingi huwa ni ile leakage, kupasuka kwa ile mishipa kwenye ubongo, damu ina maana inafanya nini? Inakuwa inamwagika nyingi kwenye ubongo, ina maana inavilia damu ndani ya ubongo, ina maana inakuwa inamwagika inamwagika.
Inapotea.
Ina maana hii ni rare sana kutokea duniani. Yani ni mara chache sana.
Kuna kupona hapo kweli? Kuna kupona?
Yani hiyo mara nyingi watu yani kwa kweli Ni ngumu nini.
Imetoka hiyo. Ni ngumu.
Na ndio maana namwambia mtu hii, mtu mwenye stroke na mtu mwenye paralysis. Mtu mwenye paralysis mara nyingi anakopa na shida ya uti wa mgongo mara nyingi. Mara nyingi ina maana huyu mtu mwenye stroke anaweza akahisi, ukamfinya akahisi. Lakini huyu mtu mwenye paralysis hata ukimwekea moto hapa yeye hasikii. Lakini kwenye mimi experience yangu ya kutibia niko nakumbuka nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja nimemfundisha, wakati anatibia, alimtibia mtu wa paralysis, alimuinua siku 4, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini alikuja kukutana na mtu mwenye stroke akasema, daktari mkuu, vipi, mbona huyu natibia haponi? Nikamwambia sasa in reality utaiona paralysis ni kubwa kuliko stroke. Unakuta paralysis mtu anaweza kapoza huku kote.
Ndio, kuanzia shingo hadi chini kabisa.
Mpaka kote, ya.
Miguu, eh.
Ina maana hizi, ina maana cervical spine, pingili za shingo tayari zimefanya nini?
Kata
Zimekata mawasiliano, na hapa ndio master control for entire system, pingili za shingo ndipo panapo control mwili wote huko chini.
Dokta, kuna uvimbe uliuona hapa kwenye shingo yangu hapa kwa nyuma hapa. Ule uvimbe huwa mara nyingi watu wanafikiri waga wanasema ni ya unene, wanaita nundu. Wanasema ya watu wanene hiyo. Yaani ukivimba hapa kidogo mtu anasema umeanza kunenepa au umenenepa. Lakini kiuhalisia Dr. Hussein ali deal na hiyo nundu.
Das nundas.
Ile nundu inasababishwa na nini na uliondoaje?
Mara nyingi tunapokaa hivi, ina maana hizi Yeah, thoracics.
Kuinama Kuinama wakati wa kucheza na simu.
Ina maana zile T1, T2 huwa zinakuwa zinatoka au zinabana mishipa. Ina maana kwa muda mrefu hizi hapa unakuta rhomboid muscles pia na trapezius muscles, misuli inayokuwepo hapa nyuma Na zile tendoni zake zinavimba. Tendoni ni ile gundi ambayo ni binding kati ya mfupa na nini na muscles. Ina maana kama damu haingii ndio inavimba sana. Watu wengi hawana shida sana ya mfupa, ila kuna watu wengi wana shida sana ya tendon. Yani tendon isipoingia damu inavimba na ndio iko karibu na mfupa, na ndio maana watu wanakuambia nasikia inside ndani ya mfupa. Mfupa ni kitu kingine. Hebu niliwahi kumuuliza huyu Barbara wakati amekuja kwangu mimi, nikamwambia okay, kuna watu wamefikiwa miaka 100 chini. Je, tukienda tunafukua tunakuta nini?
Ndio. Skeleton.
Yeah. Nikamwambia mfupa tunakuta, ina maana mfupa ni kitu kigumu. Yeah, ina maana hakuna kitu kibaya sana kama muscles na tendon, kwa sababu hivi ndio vyenye amri kwenye mwili wa binadamu.
Okay. Labda ungetuelezea Dr. Hussein, naingilia kati, sorry.
No, no, please.
Katika watu wengi ambao unawatibu, shida kubwa huwa iko kwenye nini?
Ndio.
Yaani watu wengi wana shida ipi? At least mbili kubwa.
Yaani shida kubwa mbili ambazo watu wanazo. Cha kwanza, watu wengi wana nature ya damu yao ina asidi nyingi. Ni
Inasababishwa na nini?
inasababishwa na vyakula, inasababishwa na ile overuse za muscles. Ndio muda mrefu nimekaa, nime overuse kwa muda mrefu muscles, naendesha gari muda mrefu, nafanya nini, na present sijui masaa mangapi. Huwa alinishuhudia mimi, niwahi kumwambia naweza nikasimama asubuhi mpaka saa 7 usiku, afu kanikuta mtu wa saa 7 usiku na full energy kama mtoto, yaani namtibia mtu wa kwanza saa 1 asubuhi.
Imagine.
Kwa sababu muda wote nini, mimi niko mwili wangu uko flexible, ina maana damu nyingi sana, misuli haikazi. Leo hii tuna shida sana kubwa ya watu wengi wame overuse muscles, afu hawajui tufanyaje.
Si
Wachezaji wanachanika sana nyama kwa sababu ni watu ambao wanatumia energy kubwa sana, wanazalisha lactic acid kwenye zile muscles, lakini je, kuzitoa zile au kubalance ile acid wanafanyaje? Hawajui.
kwa hiyo okay, kwa hiyo kwanza mtu anajuaje kama ana asidi nyingi? Maana hiyo umesema wewe, lakini mtu anajuaje, na dalili zipi za kuonyesha kwamba mimi asidi yangu kama imezidi sasa hivi nisawazishe?
Okay. Asidi ikishakuwa imezidi, yani chochote, ndio maana Mwenyezi Mungu ni mwanasayansi mkuu, anasema hivyo siku zote. Na Hippocrates aliwahi kupigia mstari hilo. Anakwambia matatizo yote Mwenyezi Mungu anakwambia anaanzia tumboni. Yeah, kwa sababu unachokula kina determine kuwa utakuwaje. Kama utakula chakula kingi kina alkaline kwenye mwili wa binadamu, lazima upate natural healing, mwili utajitibu tu wenye, flow ya damu inakuwa ni kubwa.
Safi.
Kama utakula chakula chenye acid, watu wengi wameingia kwenye junk food, vyakula vyenye acid, ina maana ile acid inaenda kwenye mfumo wa damu na kugandisha damu nyingi. Hapa ndipo tunaanza kupata shida ya kuwa ule uwanadamu unaondoka. Ukiniambia shida ya kitu chochote kile, kwa nini tunapata shida? Ni ile damu yetu kutotembea vizuri.
Evans, ndio maana hii inapelekea sasa lifestyle diseases zinakuwa zimeongezeka.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Automatically.
Yes.
Okay.
Yani mimi I'm hypothesizing. Mimi hapa naangalia sasa hivi vyakula vyenye alkaline.
Okay.
Mimi hapa naangalia fruits inaitwa most alkaline forming. Tikiti maji, embe, papai, ndizi iliyoiva, apple, berry kama strawberry, raspberry, blueberry, zabibu. Sasa acidic outside body lakini alkaline forming after digestion. Limao na ndimu zinakuwa acidic outside ya mwili, ndani inakuwa inasababisha alkaline.
Alkaline. Yeah.
Na machungwa na machenza. Kwenye issue ya mboga mboga, spinach, kale bongo tusahau kabisa. Broccoli sawa, cucumber zipo lakini ndio hiyo sawa kwa cucumber, celery, umekula celery?
Zipo. Na si zipo.
Wanakuambia celery ni negative calorie food. Yaani celery unakula pale, hiyo nguvu ya kula pale.
Smoothie yake ushakula? Weka na tangawizi.
Zucchini ndio nazungumzia.
Zucchini tumeongelea jana.
Cabbage, cauliflower, beetroot tumeongelea jana pia.
Sipendi, although sipendi cauliflower.
Hata amna mtu anapenda cauliflower.
Broccoli at least I can manage.
Na viazi vitamu.
Viazi vitamu. Okay. Kwa kunavyo ambavyo vinapatikana kwa urahisi.
Huku yes, alkaline foods hizi kuna
Spinach si umetaja, kabeji si ipo. Cucumber si tango.
vinywaji, chai ambayo ni ya herbs, ya kitunguu, ya ginger, Peppermint, chamomile.
Ehe, hiyo unaweza kuweka Au unaweza kuweka nani, inaitwaje, cloves hizi?
Yes.
Pamoja na mdalasini.
Ndio.
Sawa sawa.
Yeah.
Ndio maana ulifurahi siku ile nikakutumia message nikakwambia nimekunywa chai ya nani, nimeweka mdalasini.
Yeah, kwa sababu vyote hivyo ni alkaline na ndio miti, na ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia nimejalia miti kuwa dawa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mimi ndio maana my philosophy is chakula sio chakula. Chakula in essence ni dawa. Ila tunaanza kubadilisha recipe baada ya kuchoka kitu kile kile kila siku.
Sasa swala la pili.
Ndio.
Tatizo la pili ni lipi?
Tatizo la pili ndio Unakuta kubwa sana linalofanya
Kubwa. Ambao wanakuja wengi pale.
Wengi wanakuja pale, unakuta shida kubwa inakuwa ni damu yao nyingi imeganda.
Kama nilivyokuja mie.
Yeah, kwa sababu damu nyingi sasa hivi unakuta watu wengi imeganda. Damu ikiganda, it means even pia hizi muscles, mimi nikiishika tu ya damu yako imeganda, nakuta kama umemwagiwa kokoto, wanasema mtu.
Emvua hiyo sweta akushike mikono hapa. Kiroho safi. Naomba tafadhali.
Ngoja kwanza nafanya inspection hapa hapa na daktari. Ah, hii mambo ya kliniki kutoka
Anakushika mikono huku kwenye mikono tu, angalia kwanza jinsi atakavyokugusa. Mimi nilikuwa ananigusa mikono nalia, napiga kelele.
Yaani Barbara yeye ndio nani, yeye ndio ambassador wako.
Mwili unauma. Hapana, ningependa wote tupone.
Yeah.
Honestly.
Haya, anagusa mkono wangu sasa hivi.
Yeah, ina maana kama kuna shida umeona hizi straining. Hizi Hapa pote pale.
Shida hii.
Yeye muulize mimi nashika hapa pote panauma kwa sababu moto
Shida hii. Panauma, Evans?
Panauma.
straining hizi hapa. Pia unakuta muscles nyingi ndio unakuta watu wengi. Hizi muscle spasm hizi. Hizi. Je, hii mishipa fahamu tunafanyaje ifanye kazi?
Muscle spasm. Ndio.
Ndio mwisho wa siku utaniambia mimi nasikia ganzi huku na wakati hii mishipa yote yote hii.
I said doctor.
Hii.
Inauma?
Mbona kama martial arts?
Ina maana lazima usikie kama shoti kwa sababu utembeaji wa damu unakuwa ni mdogo.
Nikitikisa mkono wangu hivi damu haitembei.
Hauwezi. Yaani ina maana tayari hichi kipande cha mishipa kimefanya nini? Kimebana.
Kwa hiyo unamsaidiaje?
Ina maana mara nyingi unakuta huwa nawaambia watu kama wana uwezo wa kufanya zile gentle massage hata wenyewe kwenye mikono. Yeah, mimi ninakumbuka ni juzi tu huu upande wangu wote huu mguu ulikuwa unaniuma sana. Kumbe mishipa hapa imebana, vagus nerves ambapo inatema damu mpaka huko chini.
Ulijitibia mwenyewe?
Mimi huwa najitibu mwenyewe nini.
Kweli?
Yaani maisha yangu yote sijawahi kwenda hospitali sasa hivi toka 2019.
Wewe mganga hajigange, wewe haikuhusu wewe.
Ah, hizo stories za kwenu huko huko.
Kinyozi hajinyoi.
Ah, hizo stories za kwenu huko huko ya. Ina
Mimi nikuta kinyozi anajinyoa. Anajinyoa kinyozi.
Yeah, ina maana bibi wanawaambia watu mara nyingi, mimi toka nikiwa mdogo napenda sana kujitibu mwenyewe. Ya, na ni babu yangu mimi alikuwa na bibi yangu walikuwa wanapenda sana kunichoma sindano, so nilichukia toka nikiwa mdogo nini sindano.
Usema nitagundua chochote kile nje ya sindano.
Ya, ina maana ni kitu ambacho kilinifanya nitumie akili kubwa sana na nijitibu vipi since nikiwa mdogo.
0742111777 muulize Dr. Hussein maswali ambayo unayo, usijali, atatoa namba pamoja na wapi anapopatikana punde tu. Evans amekutwa. Kuna shida.
Eti mimi sina vimbe vimbe hapa, sina nini.
Yaani hapa naomba wakati ambao tutakuwa na